Kwa sababu jana, kwanza kuanzia majuzi nilikuwa naumwa sana, nilishikwa pressure ilikuwa imepanda sana, alafu mishipa yangu ya nyuma huku ilikuwa inabana. Maana yake nilienda hospitali nikaambiwa kuwa nataka kupata stroke. Yaani nilikuwa nashindwa hata kutembea. Aliyeniona juzi na anaweza akawa shahidi. Nilikuwa nashindwa kabisa kutembea. Nilikuwa na huduma jikoni huko lakini nilishindwa. Nilikuwa nimelala. Jana katibu wa mtaa alinipigia simu wakati nimetoka hospitali. Daktari aliniambia nitakuwa nikalazwa kwa sababu presha yangu iko juu sana. Nikauliza natundikiwa madripu, akasema hapana, nataka tuwe katika uangalizi kwa sababu inaonekana humezi dawa. Nikaomba kwa sababu nilijua huku kuna semina. Nikamwambia daktari, naomba niende, nitaenda kulala mwenyewe nikapumzike, siwezi kwenda kufanya kazi. Sasa ukienda kuanza kushughulika, hiyo presha yako itapanda zaidi. Akanikubalia, nikarudi. Na nilikuwa naendesha gari, nikaendesha gari nikafika nyumbani nikapaka. Ile nalala, katibu wa mtaa ananipigia simu anasema anaomba uje umchukue mtumishi umpeleke Mafinga. Na wakati huo bado mishipa ile imebana, yani kiasi kwamba siwezi hata kutembea. Nikasema nitaamka nitaenda. Nilifika hapa nikamchukua mtumishi nikampeleka ng'ambo nikarudi. Jioni nilifanyiwa maombi. Leo si kana kwamba nimeenda hospitali kupima, sijaenda nikapime pressure, lakini tangu nimefika leo ibadani asubuhi jumuiya nimeenda jana, nafikiri wengi kama wanakwaya kuu wengi waliniona jinsi hali niliyokuwa nayo leo. Yaani leo ni mwingine tofauti kabisa, mwili umekuwa mwepesi, namshukuru Mungu.